Naitwa Jumbo Sinkonda, mkazi wa mtaa wa Sanzu. Ni kuunga hoja katika hilo la TANESCO, na kwa kweli TANESCO wanatusumbua sana. Sisi huku Chiwezi utakuta umeme umekata, lakini ukipiga simu Tunduma unawaka kila wakati. Kwa mfano toka jana umekata karibia saa 8 mpaka saa 3 na dakika 16 ndio wakaleta, lakini masaa yote Tunduma umeme upo. Na nimshukuru Mheshimiwa Diwani, ni siku nyingi tunawasiliana naye mpaka tutakapompa taarifa akipiga kule ndio umeme unakuja. Je, hiyo wanatutendea haki?
Sawa. Maneno.
Shida yangu ni maji baba. Kweli kata ya Chiwezi hatuna maji, tunakunywa maji machafu. Yaani mto huo unaouona tunachimbua chini ndio tupate maji ya kunywa, tupate maji ya kutumia. Baba, hili nalileta kwako kama mkuu wa mkoa, uondoke nalo mtusaidie maji. Sina mengine, ninasema asante.
Leveson Siwelwa, natokea mtaa Msambatu. Changamoto nyingine tunayoipata ndani ya kata ya Chiwezi ni mtandao. Walishatujengea mnara pale mtaa Msambatu, walisaini mkataba ndani ya miezi 6 atakuwa amekamilisha ujenzi wa mtandao wa TTCL. Mpaka sasa mtandao huo haujakamilika na tunahangaika sana mawasiliano. Yaani mnara Umeshajengwa lakini mpaka sasa Ndio.
Umeshajengwa? haujawashwa. Aha. Sasa hilo ni la mkuu wa mkoa.
Kwa jina naitwa Bwana Ramadhani Maulidi Basesa.
Sasa
Mimi ni fundi ujenzi. Kinachonisikitisha kwa kweli, nashangaa miradi ya serikali kwa nini inatutesa sisi mafundi. Ilikuwa shule ya Samia. Kwa kweli unaomba vifaa kwa ajili ya kazi, vifaa vinakuja baada ya mwezi mmoja. Baada ya hapo injinia anakuambia nahitaji ndani ya wiki moja umekamilisha jengo. Hata kama natumia mashine mwenyewe naweza nikakamilisha kwa ufasaha. Hii changamoto imekuwa inatutesa mafundi, na tukilia hili swala hakuna msaada wa aina yoyote unaojitokeza. Mwisho wa siku sisi ni kupewa lawama. Tunakuja hapa, changamoto tunayoikuta ni ile, ukimwambia mtendaji unakuta kwamba ni kama vile unamuonea, unampa mzigo mzito. Ni mambo ambayo kiasi kwamba hayamuhusu, lakini inabidi apambane jasho mpaka likauke, anashindwa hata kulala kwa sababu ya kufanya nini? Kuangalia mafundi wanafanyaje ili wamalize kazi. Kwa hiyo huu mzigo unakuja kwa mtendaji, tunampa mzigo mzito ambao hawezi kubeba, na kuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa ulibebe hili, mjue mnatusaidia jinsi mafundi kazi zote zinakwenda kwa wakati na vifaa vinafika kwa wakati. Swala la pili, kunako malipo ya sisi mafundi. Tunategemea kwamba tunapokuwa tunafanya kazi na sisi familia zetu zile. Inafika mahala fundi anaweza miezi mitatu hakuna chochote ambacho kimeshapatikana. Mwisho wa siku tunakimbia kazi, tunaenda mitaani, tunaenda kufanya kazi mitaani huko ili familia zetu zile. Na kwa ombeni mheshimiwa mtusaidie ili. Asante sana.
Swali zuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa swali la kwanza, changamoto ya vifaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli Halmashauri ya Mji wa Tunduma tumepitia changamoto kubwa ya upatikanaji wa vifaa kwa wakati, na haswa hapa kituo cha afya Chiwezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulichukua mwezi mmoja na nusu kupata gypsum hata hizi nguzo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wa mji wa Tunduma wanakataa kuingia kwenye mfumo wa NeST. Kwa hiyo sisi tunatangaza zaidi ya mara tatu, hakuna aliyeomba. Kwa kuona changamoto hiyo kwa miradi yetu inayoendelea ya sasa hivi, tumeamua hawa wananchi watafute wazabuni huku, wakishawapata wazabuni huku wakae nao, na kule kwangu nimemteua afisa mmoja manunuzi anaitwa Hasani awaelekeze jinsi ya kuingia kwenye mfumo ili mradi tuweze kupata mtu wa kusupply. Hiyo ndio tatizo kubwa na miradi mingi ilisimama kwa sababu hiyo. Lakini changamoto ya pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusu mafundi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taratibu zetu za manunuzi, fundi analipwa baada ya kupata certificate. Mafundi wetu wa loko ni kweli hawana uwezo wa kulipa, na kwa taratibu zetu sisi hatuwezi kumlipa fundi ikiwa hajafanya kazi. Pia tumeliona maofisi ya engineer, sasa hivi miradi yetu yote tuna segment kwa portion ndogo ndogo. Yaani mfano kwenye walkway kama hii tunamlipa fundi akianza jamvi tu, sio akianza kupeua mpaka ifanyike. Na hilo tumelifanya miradi mingi toka jana imesainiwa na watalipwa mafundi.
Sawa, hilo nalichukua. Achie, nitashirikiana na Mheshimiwa DC tutaliweka sawa. Na itabidi nimtume DC aende TTCL huko huko. Sawa bwana? Wewe unaenda kabisa kule. Na najua msuli wako ni mzito, atanyooka huko.
Wa wilaya ukifika watakaa ofisini. Sasa ngoja tumekubaliana na mkuu wa wilaya awafuate huko huko. Wangapi wanasema mkuu wa wilaya aende? Eh? Haya, mmemruhusu. Basi nimekuruhusu. Jipange, nenda. Sawa? Kesho kesho kutwa uwe kule. Nenda waambie vipi mtandao kule Chiwezi vipi. Kirudi unaniambia wamesema lini wanakuja kumalizia, watu wapate mtandao, ndio mambo. Wewe ni kiongozi wa serikali, kazi yake ni kuhangaika na matatizo yenu, si ndio? Na akihangaika nayo na yeye ile la umeme na la maji nimelisikia. Najua nikimpa mheshimiwa diwani atasemea, lakini nataka wale tuliowapa dhamana kwenye maeneo hayo waje hapa leo, sio kesho, waje wazungumze na ninyi. Wito wangu kwenu nyinyi, ikifika saa 8 kamili mwe hapa, na wao hata wakifika saa 7 wasubiri ifike saa 8 waongee na ninyi waondoke. Au wamesema watafika saa 7. Kwanza saa 7 sio saa 8. Saa 7 ili waje waniungane na mimi huko mbele, sawa eh? Si tumemaliza hilo? Na wasije hapa kuwapiga hadithi, waje waseme ni nini wanafanya kutatua changamoto, si ndio kazi yenyewe? Si ndio kazi yenyewe? Wasipofanya hivyo, hapa hapa ukichimba kisima unapata maji eh? Eh? Yanapatikana. Mmechimba kisima na yanapatikana vizuri, basi niachieni. Wakija wakiwapiga hadithi, mimi nitapata ripoti. Nikiondoka nitakaa wiki 2, wiki ya 3 mtaona gari ya kuchimba kisima hapa. Mchimbe kisima kwa ajili ya wananchi. Tumeelewana? Tumeelewana? Ah. Nyinyi ni wachochezi, mnachochea kwenye mambo mnayotaka nyinyi tu. Ya kwangu wala muitikii, si ndio? Eh? Mwisho mimi niwashukuru sana, asante.